Wengi tumekuwa tukifahamu mwanadada Wema Sepetu amekuwa akisumbuliwa na tatizo la kutokupata mtoto kwa muda mrefu, lakini mimba zake zimekuwa zikishika, lakini zikiwa zinatoka na zingine zikiwa zinaharibikia tumboni. Sasa siku ya leo mwanadada Wema Sepetu ameweza kuongea kwa uchungu mkubwa sana kwenye vyombo vya habari kuhusiana na wale wote ambao wanamzomea, lakini pia wanamsema kwa yeye kutokupata mtoto. Na Wema Sepetu ameweza kufunguka wazi na kusema kuwa wengi wao ambao wanamzodoa lakini pia wanamsema na maneno anayasikia lakini pia yanamfikia kutoka kwa watu ni wasanii wenzie ambao wana filamu wenzie ambao wanaigiza nao pamoja. Sasa Wema Sepetu swala hilo limeweza kumuuma sana na kuweza kuanika kwenye mitandao ya kijamii kuwa kuna wasanii au wanafilamu wenzake wanamzodoa lakini pia wanamsema chini chini kwa swala lake hilo la kuweza kukosa mtoto. Wema Sepetu ameweza kutaja wasanii baadhi ambao wanamsema vibaya lakini pia hawapo sawa naye, yani inamaanisha hawamsapoti Wema Sepetu, yani wana chuki binafsi lakini pia chuki za kichini chini. Wema Sepetu ameweza kumtaja mwanadada Irene Uwoya, amekuwa ni dada ambaye akiwa anamzodoa Wema Sepetu mara kwa mara na kusema kuwa amekuwa ni dada ambaye aliwahi kuchezea usichana wake na ndiyo maana hapati mtoto. Na hajaishia hapo, ameendelea na kusema kuwa wapo wengi sana lakini hawezi kuwataja hapa, lakini kwa siku ya leo ameweza kumtaja mwanadada Irene Uwoya kuwa amekuwa moja kati ya dada ambaye anamsema sana vibaya wanapokuwa wakiwa wanashuti filamu zao, lakini pia wanapokuwa location. Irene Uwoya amekuwa moja kati ya mtu ambaye anamsema sana vibaya Wema Sepetu kwa lile swala lake la kuendelea kukosa mtoto. Kwa sasa hivi tunafahamu Wema Sepetu aliwahi kupata mimba ya kwanza ya mpenzi wake wa sasa hivi ambaye ni Whozu, lakini mimba ile iliweza kuharibika na kutoka, na yote hiyo ni sababu kubwa ilikuwa Whozu aliweza kugombana naye, lakini pia baadaye Wema Sepetu akashindwa kuvumilia, akawa na stress na mimba ile ikaweza kutoka. Lakini kwa sasa hivi Wema Sepetu amefunguka na kuweka wazi kuwa anatamani sana kuweza kubeba mimba nyingine, lakini kwa ushauri wa daktari alimwambia aweze kukaa muda kidogo ili aweze kubeba mimba nyingine. Na Wema Sepetu amesema yeye ni mtu ambaye anatamani sana mpaka sasa hivi kuweza kupata mtoto wake, yani kupakata mtoto wake kama wasanii wengine, lakini ametolea mfano msanii mwenzake mwanadada Jacqueline Wolper anamtamani sana, kwani kwa sasa hivi Jacqueline Wolper tayari ana watoto watatu, na ukiangalia yeye pamoja na Wema Sepetu wamelingana kiumri, na hivyo basi Wema Sepetu ametokea kuumia sana, lakini pia kutamani sana na yeye aweze kupata mtoto. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza? Tuachie maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike na kuturn on notification.